Mwanangu, jana si nikamtembelea yule rafiki yako.
Jirani karibu bwana.
Ah, sawa, asante sana jirani.
Eh,
Jirani, sasa mbona mna maji ya kunawa?
Kula hivyo hivyo upendo.
Kula hivyo Unasikia?
Sawa jirani.
Kumbe yule rafiki yako mwanangu ni mlevi.
Ulikuwa hujui?
Eh, mwanangu, jana nimemtembelea pale nikakuta amejinyea mwanangu.
Wewe unasema eti amejinyea. Mimi kuna wakati alikuwa amelewa, nikatuma niende kumuokota huko mwanangu. Si nikakuta mwanangu amejinyea hadi amepaka usoni.
Yaani mavi amejipaka hadi usoni mavi.
Amejipaka. Jirani, karibu bwana, mbona unaondoka?
Oh, Nishashiba, asante sana jirani.
Ah, ameshiba, hamna. Ndio bana ule.
Ah, nimeshiba jirani.
Njoo ule bwana jirani.
Asante jirani.
Sasa sikia mwanangu. Yaani yule kulewa hakujaanzia kwake, kumeanzia kwa baba yake. Kuna siku baba yake alikuwa amelewa, alafu akajinyea mbele ya mwenyekiti. Unajua mwenyekiti alimwambiaje? Mwenyekiti alimwambia hivi, hayo mavi uliyojinyea aliyazoa hapo kwa ulimi. Aliyazoa kwa ulimi yule mzee.
Sasa wewe unasema hivyo. Yaani sio kuanzia kwa baba yake, sio kwa nani. Hoa, hadi kwa wadogo zake. Mdogo wake nilimkaribisha nyumbani mwanangu. Sasa kanya kwenye chakula mwanangu.
Acha basi.
Alafu akakila mwanangu. Hawana uoga.
Ah, wale watu ni balaa.
Ni hatari. Jirani karibu bwana tule.
Asante sana jirani, nimeshiba.
Huyo jirani yani, au huyo jirani atakuja awe na roho mbaya sasa.
Yaani shida hawa majirani bwana, usipowaita inaonekana una roho mbaya.
Wewe mwanangu.
Ukiwaita eti wameshiba.
Lakini mimi mwanangu, ile familia kuna muda inanichanganya mwanangu. Mjomba wake sasa ndo balaa. Alikuja kwetu tu kuomba maji ya kunywa. Akafika pale mwanangu kwenye sakafu sakanya mwanangu.
Ah,
Mama yangu ndio akanilazimisha eti niyazoe. Mimi sikuyazoa mpaka leo yako pale yametokea.
Sasa wewe unasema hivyo mwanangu, ile familia hamna kitu. Ba mkubwa wake yule jamaa ni mbunge. Alienda bungeni mwanangu akanya, hakuogopa hata chochote.
Hakuogopa hata kamera.
Hakuogopa chochote.
Ah, watu wengine wanapenda kunya kwa kweli.
Alafu mwanangu mbaya zaidi, akapewa wenyekiti wa bungeni.
Hata basi.
Oh.
Ah, kweli nimekumbuka. Hata shangazi yake alikuja pale eti akataka sijui kuwa mwanachama.
Eh,
Alifika pale mwanangu kajikojolea mwanangu mbele za watu.
Wale ndo walivyo mwanangu.
Ile familia inapenda kujikojolea na kunya kunya.
Jirani vipi, tukubakizie au?
Hapana jirani.
Alafu wale Wakinya wanakunyaga mavi malaini malaini.
Kama ya mtoto.